A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani mahali popote mlipo. Taarifa tulionayo wakati huu kwanza ni ripoti ya wanajeshi sita wa Israel ambao wamejinyonga baada ya kupewa taarifa ya kwamba wanatakiwa kwenda mstari wa mbele kule Gaza. Wameamua kujinyonga wao wenyewe badala ya kwenda kupambana na wanamukawama wa Hamas. Taarifa ya pili ni kwamba utawala wa Kizayuni unajipanga kuivamia Somali, ambapo kuna eneo pale Somalia linaitwa Somaliland lililojitenga na Somalia likipigania kuwa nchi huru. Mazayuni wanataka kuleta kituo chao pale cha kijeshi, ikiwa ni eneo ambalo watalitumia katika kudhibiti Babul Mandab, mlango ambao unaingia katika bahari ya Yemen, ambapo meli zenye uhusiano na Israel zinapita pale na zinashambuliwa na Wahuthi. Kwa hiyo wao wanataka kuja katika Somaliland. Hii ni hatari kubwa zaidi inatarajiwa kutokea endapo Wazayuni wataweka kituo chao cha kijeshi pale, na watakuwa tayari kabisa wako jirani na Mombasa, na hii itakuwa ni hatari kwa nchi zote za Afrika Mashariki kutokana na ubaya wa Mazayuni na jinsi ambavyo hawana msaada wowote katika kuleta amani duniani. Kadhalika kuna hofu kubwa kule Gaza, wakati mafuta waliopewa ya misaada katika hospitali yakiwa yanapungua na Mazayuni wakiwa katika hali ya kuweka mbinyo mkali wa kuingiza misaada yoyote ya kibinadamu kuingia katika Gaza. Karibuni katika taarifa hizo na nyinginezo. Takriban wanajeshi sita wa Israeli wameripotiwa kujiua katika miezi ya hivi karibuni kutokana na matatizo ya kisaikolojia yaliyosababishwa na vita vya muda mrefu dhidi ya Gaza na Lebanon. Gazeti la kila siku la Israel Yedioth Ahronoth limeripoti siku ya Ijumaa Novemba 22, 2024 kwamba idadi ya watu wanaojiua inaweza kuwa kubwa zaidi na inayoripotiwa rasmi. Jeshi la utawala ghasibu wa Israel hadi sasa limejizuia kutoa idadi rasmi ya watu wanaojiua, wanajeshi waliouawa vitani na raia wanaokufa kwa bahati mbaya kutokana na mashambulizi ya wanamukawama na hasara nyinginezo, licha ya kuahidi mara kwa mara kuwa itafanya hivyo. Taarifa za hivi karibuni zinasema kuwa kwa akali wanajeshi 10,000 wa utawala haramu wa Israel wamefikishwa katika vituo vya matibabu na kupatiwa huduma za matibabu ya afya ya akili inayowasumbua, hasa wale wanaorejea kutoka katika zoezi la kufanya mauaji ya kimbari ya watu wasiokuwa na hatia katika ukanda wa Gaza huko Falastini. Ripoti iliyochapishwa na gazeti la Jerusalem Post mwezi Juni lilitangaza hali ya wasiwasi wa afya ya akili inayowakabili wanajeshi vamizi wa Israel wanaorejea kutoka katika ukanda wa Gaza. Baadhi ya ripoti zinaeleza kwamba mamia ya wanajeshi wa utawala haramu wa Israel wamekumbwa na maradhi ya akili tangu vilipoanza vita vya huko Gaza Oktoba mwaka jana 2023. Gazeti la Kiyahudi la Yedioth Ahronoth limeripoti kuwa karibu asilimia 80 ya wanajeshi wa Israel waliopelekwa kupatiwa matibabu ya kurukwa na akili kwenye vituo vya matibabu na mahospitali ya utawala wa Kizayuni wamo kwenye orodha ya majeruhi wa vita vya Gaza. Utawala wa Kizayuni ulidhani vita dhidi ya Gaza vingemalizika baada ya wiki chache, lakini kufuatia wapiganaji shupavu wa harakati ya wapigania uhuru wa Palestina Hamas, utawala wa Kizayuni chini ya nduli Benjamin Netanyahu umeshindwa kufikia malengo yake ya kivita, ikiwa ni pamoja na kuhilikisha Hamasi wote, kuwaondoa wapiganaji wa Hamasi katika kutawala Gaza na kuwakomboa mateka wanaoshikiliwa na Hamas kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, vita vikiendelea bila mafanikio yoyote. Kwa upande mwingine, mashambulizi ya anga ya Israel katikati mwa jiji la Beirut yamesababisha vifo vya takriban watu 11 na kuporomoka jengo la makazi, huku Israel ikiendeleza kampeni yake ya anga dhidi ya Hezbollah. Shambulio hilo lilifuatiwa na mengine katika vitongoji vya kusini mwa mji huo baada ya wito wa jeshi la Israel kuwataka watu kuhama katika eneo hilo. Shughuli za uokoaji zimeripotiwa kuendelea huku waokoaji wakiondoa vifusi vya jengo hilo la ghorofa 8 na gari la zimamoto, walinzi wa raia wakiwa katika eneo hilo. Wizara ya Afya Lebanoni imesema mbali ya vifo hivyo 11 vya watu wengine 63 wamejeruhiwa. Ripoti ya jumla ya wizara hiyo zinasema raia zaidi ya 3645 tayari wameuawa na majeshi katili ya Kizayuni katikati mwa makazi ya raia tangu mwaka uliopita wa Oktoba 2023. Huko Gaza, Wizara ya Afya ya Gaza imesema hospitali zimesalia na siku 2 tu za mafuta kabla ya kuzuia huduma baada ya Umoja wa Mataifa kuonya kwamba utoaji wa misaada katika eneo lililoharibiwa na vita umetatizika.
Onyo hilo la wizara hiyo inayodhibitiwa na kundi la Hamas imekuja siku moja baada ya mahakama ya kimataifa ya jinai kutoa hati ya kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Nduli Benjamin Netanyahu na aliyekuwa waziri wa ulinzi Yoav Gallant, ikiwa ni zaidi ya mwaka tangu kuanza kwa vita hivyo. Madaktari wa Gaza wanasema uvamizi wa Israel wa usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi ya Novemba 23 katika mji wa Beit Lahia na karibu na Jabalia ulisababisha idadi kadhaa ya watu kuuawa au kutoweka. Mara kwa mara Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya misaada ya kiutu umeeleza hali ya kibinadamu hasa kaskazini mwa Gaza, ambapo Israeli ilisema siku ya Ijumaa iliwaua makamanda wawili waliohusika katika shambulio la Hamas la Oktoba 7, 2023 ambalo ndio kiini cha vita. Lakini hata hivyo majeshi hayo ya Kizayuni hayakuweza kutaja majina ya makamanda ambao wao wanadai kuwa walihusika katika shambulio hilo na kwamba waliuliwa katika tukio hilo. Wakati huo huo, utawala wa Kizayuni wa Israeli umeendeleza njama zake za kutaka kuwa na kituo cha kijeshi kaskazini mwa Somalia kupitia eneo lililojitangazia uhuru wake la Somaliland, suala ambalo linaleta uwezekano mkubwa wa kuongezeka hatari za kiusalama baina ya nchi za Afrika Mashariki kuelekea kusini mwa Afrika. Kwa mujibu wa Middle East Eye, utawala wa Kizayuni unakodolea macho ya tamaa eneo la kaskazini mwa Somalia kwa shabaha ya kuwa na kituo cha kijeshi kitakachokuwa kinaangalia kwa karibu safari za baharini za lango la bahari la Bab al-Mandab nchini Yemen. Katika mkabala wa swala hilo, utawala wa Kizayuni unapanga kuitambua rasmi Somaliland kuwa ni nchi huru licha ya sheria zote za kimataifa kuonesha kuwa hilo ni eneo ambalo haliwezi kwa vyovyote vile kutenganishwa na maeneo mengine ya Somalia. Wachambuzi wa mambo wanasema kuwa njama za kuweka mikataba ya kujaribu kutambua uhuru wa Somaliland zinahatarisha usalama wa nchi za eneo hilo zima, lakini pia huenda ni katika njama za Wazayuni za kuilazimisha Somalia itambue uwepo wa dola pandikizi ya Kizayuni. Taarifa nyingine tulionayo ni kuwa kamanda mkuu wa zamani wa jeshi la Iran la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC ameonya kuwa utawala wa Israel na washirika wake wataanza kuzilenga kijeshi nchi muhimu za eneo la Asia Magharibi ikiwemo Iran ikiwa watafanikiwa vita vyao vya sasa dhidi ya mataifa ya Palestine na Lebanon. Meja Jenerali Mohsen Rezai ambaye kwa sasa anahudumu katika baraza la kuainisha maslahi ya Jamhuri ya Kiislamu alisema siku ya Jumanne kwamba suala kuu katika vita ni Iran. Katika suala hilo, Gaza na Lebanon zimegeuka kuwa mstari wa mbele wa ulinzi kwa nchi zote za Asia Magharibi, alisema na kuongeza, ikiwa Gaza na Lebanon zitaanguka, adui ataanza kuelekea Syria, Iraq, Saudi Arabia, Uturuki na Iran. Matamshi haya yametolewa wakati utawala haramu wa Israel unaendeleza mauaji ya kimbari huko Gaza na Lebanon. Tokea Oktoba mwaka jana 2023, jeshi katili la Israel limeua Wafalestina wasiopungua 44,000, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, na kuua watu wengine 3,544 wa Lebanon. Mashambulizi haya ya kikatili ya jeshi yamekuwa yakipata uungwaji mkono kamili wa kisiasa, kijeshi na kijasusi wa Marekani na baadhi ya nchi za Ulaya. Wakati huo huo, idara ya operesheni ya mukawama ya Kiislamu ya Lebanon imetangaza kuwa hadi sasa wanajeshi 110 wa utawala wa Kizayuni wa Israeli wameangamizwa na wengine 1050 kujeruhiwa tangu jeshi la utawala huo lilipoanzisha mashambulizi ya nchi kavu dhidi ya Lebanon mnamo Oktoba mosi mwaka huu. Taarifa iliyotolewa na idara hiyo imesema kuwa hadi sasa wanajeshi 18 wa Kizayuni wameangamizwa na 32 kujeruhiwa tangu kuanza kwa awamu ya pili ya mashambulizi ya nchi kavu ya jeshi la utawala wa Kizayuni dhidi ya Lebanon tarehe 12 Novemba mwaka huu, huku baadhi yao wakiwa katika hali mbaya zaidi. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, tangu Israeli ianzishe mashambulizi dhidi ya Lebanon hadi sasa vifaru 53 vya Merkava, magari kadhaa ya deraya, mabuldoza 9 ya jeshi la Israeli na zana nyingine za kijeshi vimeangamizwa na wanamukawama wa Lebanon. Wakati huo huo, harakati ya Hizbullah imetangaza kuwa imeipiga kwa makombora kambi ya kijeshi ya Galilot karibu na Tel Aviv. Kambi hiyo ni makao makuu ya ujasusi wa kitengo cha 8200 cha jeshi la Israeli. Kutokana na baraza la mawaziri la Nduli Netanyahu kushindwa kukabiliana na makundi ya mukawama ya Hamas na Hizbullah na Ansarullah la Yemen, kumezuka mpasuko wa mgogoro mkubwa kutokana na baraza hilo kushindwa kukabiliana na makundi hayo yanayopigana dhidi ya udhalimu Wa mauaji ya kimbari huko Gaza. Baraza la mawaziri la utawala wa Kizayuni wa Israel limekabiliwa na mgogoro mkubwa usio na mfano wake kufuatia kuendelea vita vya Gaza na Lebanon na kushindwa jeshi la utawala huo kukabiliana na makundi ya mkawama ya Falastini na Lebanon. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, katika matamshi yake yanayogongana huku akidai kuwa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Falastini Hamas imeshindwa huko Gaza, ameibua mshangao mkubwa kwa kutoa pendekezo la kumpa hongo mtu yeyote na hasa wa Palestina watakaosaidia katika kuachiliwa mateka wa Kizayuni wanaoshikiliwa na wapiganaji wa Hamas. Kutolewa pendekezo hilo la Netanyahu kunaonyesha kuwa jeshi la Kizayuni na asasi za kiusalama za kijasusi za Wazayuni hazijafanikiwa kukabiliana na Hamas. Mapema siku ya Jumanne, Novemba 19, Netanyahu alisema mtu yeyote atakayetuletea mateka wa Israeli atapata zawadi nzuri ya dola milioni 5. Waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni ameongeza kuwa wale watakaokabidhi mateka wa Israeli, mbali ya kupewa zawadi nono, wataweza pia kupata fursa ya wao na familia zao kuondoka salama kutoka katika Gaza. Sambamba na madai hayo ya Netanyahu kuhusu juhudi za kukombolewa mateka wa Kizayuni walioko mikononi mwa Hamas, vyombo vya habari vya Kizayuni vimeripoti vikinukuu baadhi ya vyanzo vya habari kwamba hakuna mazungumzo yoyote ya maana yanayofanyika kuhusu swala la ukombozi wa mateka. Kwa mujibu wa gazeti la Israel la Yedioth Ahronoth, nilinukuu baadhi ya vyanzo vya habari, hakuna mazungumzo yoyote yanayofanyika kwa ajili ya kuachiliwa mateka na kila kitu kimesambaratika. Hali ya usalama katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu ya utawala wa pandikizi wa Israeli nayo ni ya kutatanisha, na kutokana na kuendelea vita, viongozi wa utawala wa Kizayuni wanakabiliwa na hatari na vitisho mbalimbali. Aidha, polisi wa taasisi ya usalama wa ndani ya utawala wa Kizayuni inayojulikana kwa jina la Shabak iliwatia mbaroni watu watatu akiwemo Brigedia Jenerali wa akiba wa jeshi la Israeli kwa tuhuma ya kurusha moto katika makazi ya Waziri Mkuu Netanyahu. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, watu hao watatu walihamishwa hadi kituo cha mahojiano cha eneo hilo ili kufanyika uchambuzi wa pamoja pamoja na polisi wa Shabak. Mmoja wa washukiwa waliokamatwa katika kesi hiyo ni afisa wa ngazi ya juu katika jeshi la wanamaji la Israel. Itamar Ben Gvir, mzayuni mwenye misimamo ya kufurutu ada na waziri wa usalama wa ndani wa utawala wa Kizayuni, amesema siku ya Alhamisi Novemba 21 kwamba hii leo wanashambulia nyumba ya waziri mkuu kwa moto, kesho watashambuliwa kwa risasi za vita. Vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kwamba Netanyahu siku hizi anafanyia kazi zake huku amejificha katika chumba kilichohifadhiwa chini ya ofisi yake kutokana na hofu ya kushambuliwa kwa ndege zisizo na rubani. Malalamiko katika jeshi la asasi za kiusalama za kijasusi za utawala wa Kizayuni ni moja ya matokeo ya kuendelea vita vya Gaza na Lebanon na hali ya mgogoro iliyojitokeza katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Netanyahu ameendeleza vita kwa ahadi ya kuwatimua Hamas kutoka ukanda wa Gaza, nalo baraza la mawaziri la utawala ghasibu wa utawala wa Kizayuni kuvuruga mazungumzo na usitishaji vita ili kutekeleza njama zao hatari dhidi ya Palestina, lakini njama hizo zimevunjwa na mapambano makali ya makundi ya mukawama ambao hadi leo Wazayuni ndio washindwa wakuu katika vita hivyo. Uungaji mkono na msaada mkubwa wa Marekani na nchi nyingine za Magharibi kwa utawala wa Kizayuni pia haujasaidia sana Wazayuni, ambapo sasa baraza la mawaziri la Netanyahu liko katika hali mbaya sana kisiasa na kijeshi. Upinzani katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu unazidi kuongezeka dhidi ya Netanyahu na baraza lake la mawaziri siku baada nyingine, kufuatia operesheni ya kimbunga ya Al-Aqsa, ambapo vyama vya upinzani vinatoa ushinikizo na kufanyika uchaguzi kwa ajili ya kuliondolea kwa mbali baraza hilo katika madaraka. Haya ndio yaliyopita katika siku zisizozidi mbili zilizopita huko Gaza na kule Lebanon, ambapo mapambano yanaendelea huku Netanyahu akiwa anafanya kazi zake za kiserikali chini ya mahandaki na haonekani hadharani, jambo ambalo linaonyesha kuwa hali ya usalama kwa upande wake haidhibitiki. Kwa hiyo wasalama hawana uhakika juu ya ulinzi wake. Lakini jambo kubwa zaidi ambalo linatupaswa kutafakari sote ni kuwa Wazayuni wanataka kwenda Somaliland wakafungua kituo chao cha kijeshi. Somaliland ni jirani kabisa na Mombasa. Hii itakuwa ni hali ya hatari zaidi kwa nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Kenya yenyewe, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Tanzania, Msumbiji, Malawi, kwa sababu Wazayuni wanapokuwa mahala popote pale ni lazima athari za ubaya wao na laana waliokuwa nayo itapakae mahala pote, kama vile tunavyoona katika Mashariki ya Kati ambapo nchi zote zinazozunguka taifa pandikizi la Israel hazina hali ya usalama.
Bali zote ziko katika mtafaruku kutokana na visa vya ubaya na laana waliokuwa nayo watu hawa. Tumwombe Mwenyezi Mungu ajalie hayo yanayoendelea huko katika vita yakamilike kwa usalama na amani ipatikane, mahojiano yapatikane, itifaki wakubaliane, ili watu wa Gaza na Wafalastini na Lebanon kwa ujumla waweze kupata kuishi kwa hali ya amani na salama. Tusisahau Suratul Fil katika ibada zetu usiku na mchana, mahali popote tunapokutana Waislamu, tumuombe Mungu kwa zaidi na zaidi ili amani ipatikane na salama iwepo katika dunia, si Gaza tu peke yake, lakini dunia kwa ujumla. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.